Tuko vizuri, alhamdulillah rabbil alamin.
Kabisa kabisa.
Tunamshukuru Mungu, tuna furaha na ukiangalia mshabiki wa kweli ndio aliyokuja kwenye mechi ya leo. Yaani wale machawa wote leo hawapo. Kwa sababu ni timu ambayo iko katika yani hali ngumu kabisa. Yaani hata leo tungeshinda magoli 100, Simba isingeenda robo finali. Kwa hiyo unamkuta mshabiki aliyekata tiketi yake akatoka nyumbani kwake kuja kuishangilia Simba, huyo ndo mshabiki wa kweli kabisa. Wale walioita press wakamtukana Mo, umeona mwisho wa siku leo hawapo, umeona wameenda kula bata Mwanza. Kwa hiyo wale machawa ndio kumbe waliokuwa wanatufanyia sisi tusishinde. Leo machawa hawapo uwanja wa Taifa, leo tumeshinda.
Kumbe wale ndio walikuwa kizingiti.
Si umeona leo hawapo kina GB64, kina Mo, Dr. Mo wote hawapo, kina Mnandi leo wote hawapo. Yule mwingine alimpa tajiri eti masaa 72 wakati yeye anaishi kwa mjomba wake. Hata chumba hajapanga, anaishi kwa mjomba wake. Hapo anamwambia tajiri masaa 72.
Karimu, sogea kidogo.
Umeelewa? Kwa hiyo wale machawa ndio waliotufanyia sisi kumbe Simba yetu hii ifike hapa. Kwa hiyo yote kwa yote sisi tunashukuru timu yetu imefanya vizuri, imepambana, tumeona kiwango kimekuwa kizuri, na kama ingelikuwa hizi mechi tatu za mwisho tulizocheza tumevuna pointi 5, kama tungeanza kama hivi leo hii tungeongea Simba inaenda robo finali kwa pointi 10, kwa sababu mechi za kwanza tatu hatukuvuna pointi hata moja, lakini mechi za mwisho tatu tumevuna pointi 5. Tumeona muunganiko wa wachezaji hao waliokuja dirisha dogo, viongozi kweli wameamua, wametuletea watu kweli kweli. Kwa hiyo tumeona timu ambayo sasa imeshikamana, timu imecheza vizuri. Tatizo ni moja tu ambalo niliona uwanjani katika mechi mbili za karibuni, hata ile mechi ya ligi tuliocheza na KMC, timu inapomaliza dakika 45 za mwanzo inapocheza kwa kasi, inaporudi katika dakika 45 za pili timu inakuwa inapungua, inakata pumzi kabisa. Yaani unaanza sasa kupumulia mashine. Kwa hiyo tunaiomba benchi la ufundi liwaangalie kwa hili jambo hili la kukata pumzi timu dakika 45 za mwisho. Inawezekana pengine kutokana na muunganiko wa wachezaji wapya, pengine mazoezi ni magumu, kocha amekuja dirisha hili dogo, yote hayo yanawezekana. Lakini kikubwa tulichokiona katika mechi zetu hizi za karibuni, timu yetu dakika 45 inakata moto. Kwa hiyo benchi la ufundi waangalie na waangalie wapi penye matatizo la kukata pumzi timu warekebishe.
Vipi kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, kwa sababu tunaona mwalimu anamtumia sana Selemani Mwalimu, nafika hatua mchezaji anachoka, lakini sabu ya Jonathan Sowah inashindikana kufanyika.
Inawezekana pengine Jonathan Sowah kuna baadhi ya mechi hajacheza za ligi kwa sababu alikuwa na kadi. Huwezi kwenda kumchezesha mchezaji ambaye ana mechi fitness, hajacheza mechi karibia 3 au 4. Kwa hiyo ndo hata kipindi kile yupo nani Kibu Dennis alikuwa anacheza kama namba 9, lakini leo Kibu Dennis ameondoka, amechukua nafasi Suleiman Mwalimu. Lakini umemwona leo Suleiman Mwalimu dakika 45 za mwanzo amecheza vizuri sana, lakini dakika 45 za mwisho Suleiman Mwalimu alikata. Kwa hiyo kumtumia Suleiman Mwalimu nina kumweka benchi Jonathan Sowah, kutokana na Jonathan Sowah ana mechi fitness za kucheza katika ligi kwa sababu amefungiwa mechi 5. Kwa hiyo ukimwangalia, lakini Suleiman Mwalimu ni mchezaji ambaye anampa mwalimu kile anachohitaji, anakaba, anashambulia, anacheza sehemu zote. Muda mwingine anatokea winga, muda mwingine hujui anacheza namba ngapi. Hata ukiangalia ile goli tulofunga kule wapi Angola, kule wapi nini Petro, unaona tumeshinda goli aliyotoa cross ya pasi ya mwisho ni Suleiman Mwalimu kutokea pembeni. Kwa hiyo anaona kocha kumwanzisha Suleiman Mwalimu anatembea eneo kubwa la mbele. Kwa hiyo mimi sijaona tatizo la kuanza Suleiman Mwalimu na kubaki Jonathan Sowah. Lakini pia nimwambie tu Jonathan Sowah ajitahidi, kusema ukweli anavyocheza na jina lake lilivyo ni vitu viwili tofauti. Lakini yote kwa yote, kwa sababu tumekuja msimu huu wa dirisha dogo tumeleta wachezaji wazuri, na yeye ataona wachezaji jinsi wanavyocheza, na yeye ataiga kwa wachezaji wenzake na atafanya vizuri.
Bwana, umeongea vitu vingi sana hapa, lakini sijasikia jina la mwenyekiti.
Karimu.
Timu ikiboronga mzigo wa kwake.
Karimu.
Mimi nimeongea, nimesema haya matunda tuliyoyapata msimu huu ni viongozi, kwa sababu uongozi ulikuwa na mvutano, umeelewa eh? Hata unamwona Mangungu anaongea hivi, umeona huyu Magori anaongea hivi. Kwa hiyo yale migongano, yale migogoro ya viongozi ndio leo tumeiona timu inatufikishia hapa. Umeona? Kwa hiyo mimi niwaambie tu mwenyekiti, bodi ya ligi, bodi yetu
Piga na machozi kidogo hapo.
Ya wakurugenzi.
ya Simba, ya wakurugenzi washikamane nguvu moja kama slogani yetu, ili tujue pale sasa, tujue je ni wachezaji au ni uongozi. Leo hii ndani ya msimu mmoja tumebadilisha makocha watatu.
Haiwezi kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa kubadilisha badilisha makocha, lakini tumeona sasa hii timu ambayo tumesajili msimu huu na kocha amekuja Steven Barker, basi ni timu ambayo mzuri na kocha ni mzuri. Lakini yote kwa yote, mimi niseme tu kama baba amebaki nyumbani na mama naye atabaki nyumbani, kwa sababu haiwezekani mama, umeona baba haendi kazini, yani huwezi kukuta kwenye nyumba 10 umeona mtaani baba akawa yuko nyumbani haendi kazini na alafu mama anaenda kazini.
Okay. Eh.
Mama ni nani sasa?
Ukimuona huyo anaenda kudanga.
Mama ni nani sasa?
Kwa hiyo mama ni nani?
Yesu unajua
Maanake kuna Azamu, kuna Young Africa. Hapo hapo mama ni nani?
alihamia Zanzibar.
Alihamia Zanzibar.
Ah, wote wote watatu wako kule.
Wote wako Zanzibar.
Unamjua mwenyewe.
Kuna Singida, kuna Azamu, kuna Yanga.
Mimi wao wenyewe wanajijua.
Ah.
Wao wenyewe wanajijua. Mimi niwaambie tu, ukimwona baba haendi kazini na mama lazima atabaki nyumbani. Ukimwona mama ametoka, basi huyo hajaenda kazini, ameenda kudanga.
Ah.
Kwa yote kwa yote, kwa sababu baba akabaki nyumbani na lazima mama asiende kazini, anamwambia bwana, wewe baki nyumbani tu hapo.
Kwa eh. Eh. Eh.
Tafsiri yako ni kwamba Young Africa kwa upande
Na niwaambie tu kule Zanzibar, mara nyingi kule Zanzibar kule hawaeki maiti, hawalazi maiti.
Ah, nazika hata kama usiku sana.
Hata kama anacheza saa 2 mpaka saa 4, maiti kafa saa 4, watu wanazika kwa tochi.
leo ni siku ya Valentine, nikukumbusha, na nimeona mtani wako kupitia Instagram page yake amekumbushia yale magoli matano ambayo aliwafunga. Bila shaka hesabu zinarudi ligi kuu, mnakwenda kukutana na Young Africans siku ya tarehe 1 Machi. Kwa hiki kikosi, aina ya mchezo ambayo Simba amekuwa ameionyesha hapa, unadhani mnakwenda kuuvunja ule uteja wa kufungwa na Young Africans?
Yaani kwa kikosi hichi hata kama kesho mechi waje tu. Yaani mimi na imani kubwa sana na timu yao.
Wewe hutaki ladha.
Kwa sababu kwanza hata goalkeeper yani ananionyesha matumaini makubwa sana. Yaani Musa Kamara Finfin ni goalkeeper bora sana, lakini nimeanza kumsahau kidogo kidogo. Umeona? Kwa hiyo ukimwangalia huyu goalkeeper ambaye tumemchukua msimu huu ni goalkeeper ambaye anatupeleka mbali sana. Lakini mimi nasema yote kwa yote, tunajiamini mashabiki, tunaiamini timu yetu, ule uteja tunasema basi.
Ah.
Timu hii uteja basi.
Mko tayari?
Yaani timu hii ilikuwa Mpanzu anaanza mwanzo mwisho. Umeona Kibu Denis anaanza mwanzo mwisho, lakini timu hii Mpanzu anaanzia benchi. Hii timu Mpanzu anaanzia benchi. Una Clatous Chama pale anawafahamisha vijana, kakae kule, nenda kule, kae kule. Kuna mchezaji mmoja amevaa jezi namba 10, niwaambie tu, sitaki kumtaja kwa jina. Anahamisha mpira kutoka kaskazini kupeleka kusini. Huyo mchezaji ni hatari kwa Afrika hii, yuko Simba peke yake.
Eh.
Huyo
Unasema lakini ushindi wenu ni mwembamba sana. Wenyewe walikuwa na ushindi gani?
ushindi ni mwembamba kwa sababu nimesema timu inakuwa inakata pumzi dakika 45, lakini mimi naamini mpaka tarehe 1 kocha ametusikia mashabiki na atalifanyia kazi. Lakini kwa kupata pumzi huku sio kwa wale ambao wameota mabusha. Kwani hujui saizi kuna yule mzee wao anabusha saizi na ndio maana wanamlaumu.
We.
Hii timu sasa hii, yani yule mzee tunaenda kutumbua busha siku ya tarehe 1.
Tarehe 1 hiyo tunatunza risiti.
Tunatumbua. Wewe rutunza tu. Mimi nakwambia ukweli, tarehe 1 tunafanya operation. Sasa hataki kufanya operation, tutamfanyia operation lazima. Ahamishe timu mechi popote, aipeleke Zanzibar, aipeleke wapi, lakini operation yupo tunamwambia.
Hiyo inaitwa afe kipa afe beki, lazima mnyama ashinde.
Afe kipa afe beki, lazima tufanyie operation wa busha. Wewe uzi kucheza mpira huku na busha bwana.
Sawa.
Asante.
Madevu huko.